Na wakazi wa Malindi, watalii na washikadau wengine mjini humo wamelalamikia ubovu wa barabara ya Malindi Beach licha ya gavana wa Kilifi Amason Kingi kuzindua ujenzi wa barabara hiyo miezi 6 iliyopita. Zumolo Wanje anaarifu zaidi.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo wakazi mbalimbali sambamba na watalii wamelalamikia vikali ubovu wa barabara hii ya Malindi Beach Road ambayo imesambaratika kwa muda sasa licha kuzinduliwa rasmi na gavana wa Kilifi Amason Jeffah Kingi.
I love Kenya, I love this country. I think you have a really a beautiful country. However, there is something terrible, which are roads. Roads are not very nice. It's very dangerous going around. I usually take the tuk-tuk or the bike, and it's extremely dangerous. So what I wish for this country, since it's a beautiful country, even to attract tourists here, I wish the government can take some action to repair the roads and guarantee safety to the population.
Barabara zetu ni mbaya sana na inachukua muda sana, sijui kwa nini barabara zimeharibika mpaka hapa. Ukiangalia hapa tu unaweza sema hii si barabara, na hii ilikuwa ni lami, naweza sema ilikuwa hakuna, inachukua muda, hatujui kwa nini. Kwa hivyo serikali mtusaidie, mtutengezee barabara ili na sisi tufanye kazi.
Sioni kama huyu ni contractor amepewa kazi. Hawa ni local laborers tu wameokotwa hapa, wamepewa kazi ya kuweka mawe, but there is no contractor here.
Kwa sasa basi wakazi wa eneo hili sambamba na watalii wanadai kwamba ipo haja ya gavana wa Kilifi Amason Jeffah Kingi kuzuru eneo hili na kujionea hali ilivyo.
Maybe ingekuwa ni muhimu gavana mwenyewe akuje kwa barabara aangalie vile inaendelea na aambie wananchi what is happening, because kama maybe funds are not available, but then they should tell the stakeholders of Malindi the truth about the road.
According to me, ningeuliza governor hata ingetembelea kesho aone kama kweli kuna contractor amepewa na kama anaweza kufanya jambo afanye, otherwise itakuwa pesa imeingia kwa mfuko ya watu.
Baadhi yao wanasisitiza kwamba ipo haja ya serikali kupitia DCI kuhakikisha kwamba inaanzisha uchunguzi dhidi ya barabara hii kutokana na kile wanachokidai kwamba kazi inayotekelezwa katika barabara hii ni duni mno.
Mimi maoni yangu, hata ningeuliza serikali kupitia kwa DCI ya investigate hii, because mimi naona kama kuna fraud imefanyika hii mambo.
Barabara ile tunayoiona hiyo sehemu ni mahali ambapo panataka ujuzi wa hali ya juu, manake pale ni mahali ambapo maji yanakuwa yanapita kwa wingi sana.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika barabara hii. Kwako studio.